Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya
Arudi tena kucheza na Yanga katika uwanja huu. Kwa namna ambavyo unaifahamu Yanga na namna unavyofahamu Al Ahly, tutarajie mchezo gani? Tumeona Gamondi leo jukwani.
Ni bahati kwa Young Africans kwamba wamepata nafasi nzuri ya kuangalia Ahly kwa ukaribu, umeelewa? Yes, na ina imani changamoto nyingi ambazo Simba wamekutana nazo hasa kwenye kipindi cha kwanza, kama kuna eneo ambalo wao wameondoka na shule, waende wakajifunze kwenye namna ambavyo Ahly walikuwa wanawapelekea Simba shida nyingi sana kwenye kipindi cha kwanza, hasa kwenye maeneo ya pembeni. The moment ambayo Simba walikuwa wanashambulia na Kapombe na Mohamed Hussein kwa pamoja, Ahly wakibreak kwenye counter attack zilikuwa ni za hatari sana. So kama kuna kitu wanaweza kujifunza ni kwenye maeneo hayo, kudhibiti maeneo hayo. Kama hawataweza kuzuia, nafikiri haitaweza kutokea bahati kama hii leo Ahly kupata nafasi nne tano na asiweze kuzitumia. Yeah.
Wilson, tukiangalia performance ya Sadio Kanouté ambaye ameingia substitution kama anaonekana kuja kubadilisha mchezo huu. Kwa upande wako unahisi mwalimu akianza na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Sadio Kanouté kuna kitu ambacho kwa upande wa Simba kinakwenda kuongezeka katika mchezo unaofuata?
Unajua mwalimu ashabadilisha sana eneo la katikati mwa kiwanja mwa Simba. Ashacheza na Kanouté na Mzamiru, ashacheza na Kanouté na Fabrice, ashacheza na Fabrice na Mzamiru. Inavyoonekana ni kwamba Mzamiru na Kanouté wanaweza kuofa kitu kimoja, ni wachezaji wa aina moja. So mmoja wao kati ya Mzamiru au Kanouté anapaswa kuanza na Fabrice. Kwa hiyo ni yoyote tu ambayo siku hiyo mwalimu atamka vizuri, ataona kwamba yuko kwenye shape nzuri ya mchezo, anaweza kuanza kama akianza na Fabrice. Kikubwa ambacho naona kimeleta tofauti kwenye kipindi cha kwanza ni Kibu Dennis.
Ndio.
I mean, kwenye kipindi cha pili ni Kibu Dennis. Wengi wanaweza kauliza why Kibu Dennis wakati alikuwepo muda mwingi wa mchezo. Bao ambalo amefunga limebadilisha dynamic ya mchezo. Ni bao ambalo limewapa mashabiki wa Simba kitu cha kushangilia. Kwa muda mrefu wa mchezo mashabiki wa Simba walikuwa kimya. So sometimes unahitaji kitu kwa ajili ya kuamsha mashabiki ili kuweza kupata ile home ground advantage.
Ndio.
Kwa hiyo bao la kwanza ambalo Kibu Dennis amefunga liliweza kuamsha ari, timu ikaamka, wakaona kwamba inawezekana, wakaanza kusaka bao la pili na bao la pili likaja. Umeelewa? So kwangu naona hiko ndio kitu ambacho hasa kilibadilisha momentum na dynamic ya mchezo.
Ukiangalia Simba ilifanya hamasa, lengo ni kuweza kujaza uwanja, lakini kwa ajili ya kusapoti wachezaji 11 wanaocheza hapo dimbani, lakini imekuwa ni kawaida kuona mashabiki wa Simba endapo wanapozidiwa wanakaa kimya. Hii inamaanisha nini? Pasiwepo na hamasa tena?
Ni changamoto ambayo tumekuwa tukizungumza mara nyingi kwamba mashabiki wetu hawajui kushangilia.
Ndio, ni watazamaji.
Umeelewa? Sasa wengi wanakuja kutazama mpira kama wanaangalia kwenye television. Kulikuwa na mashabiki wa Ahly ambao hawazidi 10, lakini sauti zao ulikuwa unazisikia kuliko ni mashabiki wa Simba ambao wametokea kwenye mechi ya leo.
Alhamdulillah la ilaha
Ndio,
Kwa hiyo so bado ni mashabiki, ni aina ya mashabiki ambao wanashangilia moment, wanashangilia matukio mpaka tobo lipigwe, mpaka kanzu ipigwe, mpaka goli lipatikane, ndo wao unaweza kuona vibe na kuanza kushangilia.
ndio, ndio.
So nafikiri bado ni changamoto kuendelea kujifunza, kuendelea kuwafundisha namna gani mchezaji wa 12 anapaswa kuwa kiwanjani.
Nafasi yao sasa Simba kuelekea katika mchezo wa marudiano tarehe 24.
Inshallah, inshallah, inshallah nafasi ipo. Kwenye football tunasema hakunaga kitu haiwezekani, lakini kuna kitu ugumu. So ugumu utakuwepo, ugumu utakuwepo, mazingira yatakuwa tofauti na haya nyumbani.
Ndio.
So tuendelee kuomba kwamba kila kitu kiende kwenye advantage ya Simba, mwisho wa siku Simba aweze kupata matokeo ya kumtoa National Ahly.
Kumalizia Wilson, neno moja kwa Luis Jose Miquissone Konde Boy.
Luis amepewa nafasi na mwalimu, amepewa nafasi lakini nafikiri alikuwa anajaribu kutaka kuimpress zaidi, kutaka kuonyesha Ahly kwamba walikosea kumwacha. Matokeo yake alikuwa anafanya vitu vingi unnecessary, sio katika mazingira ambayo he is not fit, hayuko fit vya kutosha, unaelewa? So nafikiri ilikuwa pia ni sababu nzuri ya mwalimu kuweza kumtoa kwenye kipindi cha pili. Watu ambao wameingia Baleke ameingia pale mbele, Kibu amekwenda pembeni. Unaweza kuona namna ambavyo game iliweza kubadilika na kuwa kwenye advantage ya Simba.
Nashukuru sana.
Pamoja.
Cheza sasa hapo kwenye issue ya football, ndio issue ya mbinu.
Yes, kimbinu zaidi.
To me niliona mwalimu kumpanga Kibu katika eneo la mshambuliaji, alitaka kuwahi zaidi mbele, kwa sababu ukiangalia speed, lakini he's playing always pia sometimes kama alipotoka alikuwa anacheza striker, amekuwa kucheza striker sana tu, anacheza position zote za mbele.
Kibu Denis, yes. Yes, kasi.
So sometimes mwalimu anacheza game kulingana na hiyo na how opponent ama game inayofuata, si umeelewa? So hiyo kikosi hicho pango nadhani umeweza kuona for the second half amebadilika, ameenda na striker mmoja mbele na akampeleka Kibu pembeni, right?
Yes.
So it's a matter of sisema selection ya team tu unavyoweza kuona ukikaa nayo katika mazoezi na ukisoma opponent unafanyaje, unapanga timu kulingana na opponent. That's why alichokifanya mwalimu leo hivyo.
Kwa quality ambayo unaiangalia,
Maestro, nakumbuka kauli ya mwalimu Robert Oliveira Robertinho mara kabla ya kuchezeka huu mchezo, alisema kwamba anahitaji kumtumia Kibu Denis maana na uchezaji wa tofauti, na alivyoweza kuwatazama Al Ahly aina uchezaji wao dhidi ya Wydad Casablanca, dhidi ya Mamelodi Sundowns, wako polepole sana, lakini leo tumekiona kitu cha tofauti kwa Kibu Denis. Unahisi hii ni njia sahihi Robertinho alioifikiria na anaweza kuirudia tena kule ugenini?
Reading ya game ilikuwa nzuri sana ya mwalimu. Ndio maana nikasema awali kwa nini mwalimu kamchezesha Kibu kama strike. Mimi nimeona kwamba alitaka kuwaisha speed, alitaka kutumia speed yake awai mbele mapema. Anapocheza pembeni unaona ni kazi mpaka mpite huyu mtu wa pembeni aanze kuitafuta box ni kazi. Lakini eneo alilokuwa amekaa aliona ni easy mpira kama itakwenda nyuma ya defenders kwa speed yake anaweza akapata kitu. Kocha wa Simba huwa analaumiwa sana.
unafikiri kwenye kuconcede magoli mawili kwa Simba, unafikiri eneo lipi ambalo limesababisha mpaka wameconcede goli mbili?
Na I say ni focus tu.
Yes.
Simba iko na wachezaji wazuri wengi tu, lakini nadhani ni focus, hakuna kitu kingine, kwa sababu haiwezekani striker anatoka katika eneo lako anakwenda kushuka chini anachukua mpira alafu wewe umebaki katika eneo lako, haiwezekani.
Na second, yes.
So it's a matter of focus.
Na second goal ambalo amefungwa Simba, nani goalkeeper alipanchula mpira ukawa kama second
Maestro,
Second lapse of concentration na second ball ni matatizo makubwa, sio kwenye goli tu ile, hata mipira iliyokuwa ikiokolewa kutoka kwenye lango goli la Ahli bado wakati mwingine ulikuwa unaiona midfielder wa Ahli wanaanza wao, wanaizima wao, so hiyo ni shida.
ball. Though
So naweza kusema kwamba ni lapse of concentration kwa kufungwa lile goli kiukweli, kwa sababu eneo ni dogo, alafu mtu anakuja kufunga maeneo ya namna ile. Of course inawezekana ikawa ni ngumu sana kwa wapenzi wa Simba kuweza kusadiki, lakini mwisho wa siku concentration kama inapungua, matokeo yake yanakuwa ni kama yale.
lawama zimeenda kwa goalkeeper, lawama zimeenda kwa goalkeeper.
ulivyoona
Unafikiri goalkeeper alikuwa na makosa hayo ya kupanchua mpira, lakini mabeki walikuwa wapo eneo lile lile wakashindwa ile second ball kutoa?
Nadhani lawama zinaweza kuwa kwako wewe uliona ile goli, sio? Na inawezekana kwa sababu maybe umeweza kuona kwamba kwa sababu ameweza kuzuia mpira, ameuzuia katika eneo la ndani akautemea ndani.
Al Ahly wana
Yes.
Mwisho wa siku kama angeutemea pembeni mbali, at least ingewezekana ikawa sawa. Yeah, lakini pia bado hata defenders wamesinzia kuweza kusweep ule mpira ya kufia.
Maestro.